Habari gani? Ni Jumatano leo ya tarehe 8. Hapa nilipo ni mlimani Gangilonga na nyuma ni jiwe la Gangilonga, jiwe linaloongea Ligangi Lilonga, Iringa. Hii ni alama ya Iringa, na mimi wanawaambia watu ukifika Iringa kama hujafika Gangilonga hujafika Iringa. Nimeamka asubuhi leo, kuna baridi Iringa, imepandisha mlimani hapa. Alafu hii ni hifadhi ya msitu kidogo, watu hawaruhusiwi kufanya ujenzi na kadhalika. Panapendeza, sauti za ndege nzuri kabisa, nzuri, lakini pia kuna ngedere wanapatikana na bila shaka sungura na wengineo wa porini. Fanya mazoezi jambo jema, pandisha hapa. Lakini kubwa liloleta Iringa, kuna tukio kubwa Iringa linakwenda kufanyika kesho siku ya Alhamisi pale kwenye ukumbi wa kanisa Katoliki la Ruaha hapa Iringa RUCU, kwenye main hall yao pale. Ni kongamano lenye kuhusiana na PPC, Public and Private Partnership Center. Hiki ni kituo hicho cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Sasa wenyeji wa kongamano hilo ni chuo hicho kikuu cha kanisa Katoliki cha Ruaha RUCU. Wao wameandaa kwa kushirikiana na kituo hicho cha ubia. Na mimi mmoja waalikwa. Nimekutaka kukosa nafasi hii kwa sababu ni nyumbani pia, pata nafasi ya kurudi nyumbani na Iringa inakuwa kwa haraka. Sasa kesho takriban watu 500 wanatarajiwa kuwepo kwenye ukumbi ule. Lakini kinachonivutia na kitakachowavutia wengi ni aina ya wale watoa mada. Swali kubwa ni je, tunajenga uchumi jumuishi? Unapozungumzia dira ya maendeleo kuelekea 2050, je, tunajenga uchumi jumuishi? Sasa pale unakutana na maprofesa, wataalamu wa uchumi. Unamkuta pale Profesa Samuel Wangwe atakuwepo, anakuwepo pale Profesa Asad, aliwahi kuwa CAG huyu, alafu unamkuta Profesa Crispin Lekule, huyu ni makamu wa mkuu wa chuo cha Ruaha kile cha kanisa Katoliki. Lakini unakutana na watu wa aina ya David Kafulila, bingwa huyu masuala ya uchumi pia, lakini ndio mtendaji mkuu wa kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini unakutana na mwezeshaji wa jambo hilo zima kwenye majadiliano hayo, anaitwa Tido Mhando, gwiji huyu, nguli kwenye masuala ya kihabari ndani na nje ya Tanzania. Sasa ni nadra sana kukuta kwenye forum au kwenye jukwaa watu wa aina hiyo wanakutana kwa pamoja. Kuna Mwajuma Hamza huyo dokta, ni mtendaji mkuu wa TWCC, yeye atakuwepo pia na wengine wachambuzi au mabingwa kwenye masuala hayo ya kiuchumi. Sasa sisi tunakwenda kuhudhuria, lakini dira ya maendeleo ya taifa 2050, mwingine anaona mbali, lakini miaka 25 tu, na ni mara ya pili katika historia. Alikuwa Mkapa alifanya hivyo miaka 25, lakini sasa safari hii tunaona Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa pili kuwa na mipango ya namna hiyo, na ina nguzo zake dira ya maendeleo ya taifa. Nguzo zake kuu ni tatu. Inahusu ujenzi wa uchumi imara unaokuwa, jumuishi na shindani. Uchumi jumuishi na shindani kimataifa, katika ngazi za kimataifa. Lakini nguzo ya pili inahusiana na maendeleo ya watu, yani ule ubora wa watu, human capital, watu wetu kupitia elimu ya ujuzi, maarifa mbalimbali yatakayokuwa yakipangwa kutolewa, watu wetu wawe wana ujuzi, watu wawe imara kabisa. Lakini maendeleo ya jamii pia ipo nguzo ya pili. Na nguzo ya tatu inahusu uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu au uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mimi natimiza ile nguzo ya tatu ya uhifadhi wa mazingira ili kuwa na taifa lenye pia uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Nilikuwa nasikiliza au nafuatilia kule Madagascar vijana wanasumbua, wanaandamana, ni kwa sababu shida yao kubwa wameshindwa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Kuna njaa kubwa sana, watu hawana chakula. Na duniani hapa inasemwa, kwa mujibu wa takwimu watu milioni 340 wako katika hali ya njaa kali duniani.
Njaa kali na maana kutakuwa sasa na wakimbizi. Tunao sio kutakuwa, tunao wakimbizi wa njaa wanaotokana na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi. Yaani watu wanakimbia vijijini kwa sababu hakuna tena mavuno ya hakika. Lakini sisi kama Tanzania kupitia dira na mipango ya serikali tayari tunajitosheleza na tunaweza hata kupeleka cha kuuza nje. Tumetoa hata msaada wa chakula Malawi miaka miwili iliyopita. Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa msaada wa chakula na wakasambaza wenyewe wa Tanzania, wanajeshi wetu. Kwa hiyo inatakiwa Tanzania inapanga kuwa nchi ya kati ya nchi 10 zinazozalisha chakula duniani, sisi tuwemo, lakini katika nchi Afrika tu wa kwanza. Sasa hivi ni watano, kuna Egypt na Ethiopia wako juu yetu kule. Iringa, Iringa pazuri. Na unapozungumzia ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, nimepita Iringa nimekuta ujenzi unaendelea, jengo la National Housing lile. National Housing, shirika la nyumba ya taifa, lina uwekezaji mkubwa, wanaita Iringa Commercial Center. Nadhani hakuna katika kanda wetu wa nyanda za juu kusini. Linakwenda kutengenezwa kitu kikubwa sana. Chenye kila kitu, migahawa, sijui shopping center, pakubwa sana. Wamechukua eneo lao kubwa sana National Housing kwa kushirikiana bila shaka na sekta binafsi, wanakwenda kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo sekta binafsi ni muhimu kushirikishwa katika maendeleo ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni muhimu. Ile kongamano linafanyika hiyo kesho kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 8 kwenye ukumbi wa RUCU pale main hall. Usikose kama ni mkazi wa Iringa kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii na inarushwa mubashara kupitia televisheni zetu kuanzia muda huo. Kwa hiyo tuko Iringa, baridi, hali ya hewa ni nzuri kwa kweli. Shukrani sana.